Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa wema wako na upendo wako na ukuu wako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ni wewe ambaye mfalme umeturuhusu kuja mahali hapa. Tunajua tunaenda kuacha na tumeacha kila kitu kuja kukusikiliza wewe. Mungu, tunaomba ukapate kutusaidia, ongea nasi, tufundishe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tusaidie kuunderstand kila ambacho tunaenda kukifanya leo, kila tunachoenda kujifunza leo, katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao Mungu wa mbinguni wanaenda kuingia kusikiliza neno lako, ninaomba ukapate kuwakumbusha kule waliko, wakapate kuingia na wakapate Mungu wa mbinguni kuja kufanya kile ambacho Mungu unataka tukifanye. Tufundishe, tusaidie, anza nasi na maliza nasi, na nakabidhi kila mmoja katika kipindi hiki kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Bila kupoteza muda naomba nikukaribishe Rebecca uendelee.
Darazia, naomba niondoe mi co-host. I don't want kwa sababu inanisumbua. I don't want to be co-host. Okay. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen. Na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ya Jumamosi ambao huwa tunakutana.
Amen.
Kama tunavyoweza kusema mara nyingine kwamba kila Jumamosi tunakutana, lakini hebu leo Jumamosi ya leo ikawe tofauti kwa sababu Mungu wetu huwa anatupaga siku kwa siku. Ndio maana neno lake nasema hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nitashangilia na kuisifu. Hakwambii hizi ni siku njema, hii ni siku njema. Kwa hiyo today is a new day, it's a separate day, it has never been, it will never be. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Amen. Kwa hiyo tunaenda leo kujifunza kitabu cha Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Amen.
Ndio nani yetu tunayoenda, neno letu tunaloenda kuangalia, lakini kabla hatujaenda mbele ni vizuri kurudi nyuma kidogo. Amen. Naomba
Samahani Rebecca, sio 5.
watu wa unmute.
Tunasikiliza Mathayo.
Hello? Amen. Naomba wakati,
Mtumishi 5. Mtumishi Rebecca, si ni Mathayo 5 leo.
sorry, nimeandika 6. Jesus. Sorry.
Pole.
Asante kwa kunikumbusha mtumishi wa Mungu.
Pole.
Nimenogewa. Thank you. God bless you. Yes, Mathayo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Thank you very much. Ndio vizuri kuwa na wanafunzi walioko keen. Ina maana umefanya homework yako. Amen. Kwa hiyo tunaanza kwanza na marudio katika last 2 weeks. Last week tumeangalia jinsi ambavyo Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu akafunga na kuomba kabla ya kuanza rasmi huduma yake. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho sikuwepo last week, lakini kitu kimoja ambacho naweza nikasema, no, ilikuwa wiki ile nyingine, kwamba panatakiwa matayarisho kwenye kitu chochote ambacho tunaenda kukifanya. Kuwe na matayarisho. Hata vitu vyetu vya kawaida tu, pasipokuwa na matayarisho unakutaga vitu vingi huwa vinaendaga kufeli mara nyingi. Lakini matayarisho, especially sisi ambao tumeokoka, matayarisho yetu mengi lazima yaanzie rohoni. Amen, kama Yesu ambavyo alianzia rohoni. Yesu yeye amekuja kama kielelezo kwetu, ni mfano kwetu, na kila anachokifanya Yesu na sisi tukajifunze hapo. Amen. Na alafu tukaona jinsi Yesu alivyoita wanafunzi wake wale wa mwanzo. Kitabu cha Mathayo kama tulivyozungumza mwanzoni kabisa kwamba tuna vitabu vya Injili viko vinne, lakini kila mmoja ameandika in their own perspective. Matthew yeye hakuconcentrate sana, hakuiweka in detail how wale wanafunzi wa mwanzo walivyoitwa, lakini Luke aliandika vizuri jinsi ambavyo waliitwa. Palikuwa na mashua ambayo haikuwa kabisa na kazi yoyote. Yesu akaomba kuitumia ile mashua. Kwa hiyo mimi pale huwa najifunza kwamba mimi na wewe ndio mashua zetu. Yesu anapoomba kitu kutoka kwetu, sisi ni mashua. Tunaweza kuwa mimi ni mashua, moyo wangu ni mashua, moyo wako ni mashua, maisha yako ni mashua. Mara nyingine hatuna kitu chochote cha maana tunachokifanyia, kama ambavyo walikuwa kina Petro. Yesu akaja akaomba kuitumia ile mashua kuhubiri Injili. That is what Jesus did kwa wakina Petro. Akaomba mashua zao, akampa Yesu, akahubiri Injili. Ndio Yesu na mimi leo anachokifanya ndani yangu, anachokifanya ndani yako, anaomba kutumia mashua yangu wengine wapate kumjua Yesu. Kwa hiyo Yesu akaichukua ile mashua akahubiri Injili. Baada ya kuhubiri Injili akawaambia Peter na wenzake, Tupa nyavu. Wakasema, ah, Bwana, sisi tulisha nani usiku kucha, lakini kwa neno lako nitatii. Kwa hiyo mimi pale ninachojifunza ni kwamba Yesu anapokwisha kisha kukutumia, kuna baraka ambazo zinakuja, lakini nazo zinahitaji utii. Katika utii ulikubali lile neno linakuja kwako, linaweza kuwa ni neno la ajabu sana, kwa sababu kumbuka Peter alikuwa ni amebobea katika swala, kwa Kiswahili tunasema amebobea katika uvuvi, lakini alikubali kutii neno la Yesu. Ndivyo mimi na wewe leo, Yesu anataka tutii. Saa nyingine anatuma neno ambalo unasema, God, I have prayed so much. Nimemsikia dada Radhia kwenye maombi amesema ameomba mpaka amechoka. Dada Radhia, hakuna kuchoka kwa Yesu. Pale panasema kwamba wale walisema tulishafanya mpaka tumechoka, tukupata nani samaki wa aina yoyote. Lakini Yesu leo anakuambia dada Radhia ya kwamba tupa nani yako chini, tupa neti yako chini zaidi. Wale wakasema umetuambia wewe hivyo tutafanya. Kwa hiyo na wewe ufanye sawa sawa na Yesu. Yesu anataka umwamini tu. Yesu alishafanya, uponyaji ulishafanyika 2000 years. Ni sisi kuona ukimanifest. So whatever it is, let's not allow the devil to tell us otherwise. Tii neno la Mungu linapokuja, linapokuambia shusha nyavu yako, shusha nyavu yako. Amen. Shusha nyavu yako. Wao wakashusha, Yesu akawaita akawaambia kuanzia leo mtakuwa wanafunzi wa, mtakuwa wa nani wa watu. Kwa hiyo kuanzia kazi ya Peter ikaacha kuwa ni mvuvi wa samaki akawa mvuvi wa watu. Ndivyo mimi na wewe leo, no matter what we are doing, the main task God has given us ni kuwa wavuvi wa watu. Asikudanganye mtu. Ukiimba, hata ukiwa ni mwimbaji, ni mwimbaji kwa sababu unataka kuvua roho za watu. Ukiwa ni mwalimu, ni mwalimu kwa sababu unavua roho za watu. Ukiwa chochote kile katika ufalme wa Mungu, asikwambie mtu lazima uwe mchungaji au uwe mwinjilisti. Chochote kile umeitwa kuwa mvuvi wa watu. Mungu atusaidie katika kuvua. Amen. Na kuvua ni kutii. Yesu anapokuambia nenda ukatii, saa nyingine Yesu anakuambia nenda kavue kazini, kavue kazini kwako, kavue mtaani, kavue kwa majirani. Ukitii utavua, usipotii hutavua. Anasema tumeona, alafu baadaye tukamwona Yesu jinsi alivyosafiri akitangaza ufalme wa Mungu, akiponya, kufundisha na kuhubiri. Kwa hiyo tunaona main task Yesu aliyokuja nayo duniani ni kuleta ufalme wa Mungu duniani, kwa sababu kabla ya hapo ufalme wa Mungu ulichukuliwa wakati Adamu na Eva walipomkosea Mungu. Kwa hiyo kama tunavyojua, Yesu ndio Adamu wetu wa pili na vile vile ni Adamu wa kwanza, kwa sababu kwake yeye ndio tunapona. Amen. Kwa hiyo nakwenda kwenye utangulizi wa siku ya leo. Tunajua Yesu amekuja kutangaza ufalme. Tutajifunza ufalme ni nini. Wale ambao tunaishi Uingereza tunajua tunayo monarchy hapa, lakini monarchy ya Uingereza is not a good, it doesn't give us a very good picture ya kazi ya mfalme. Ukitaka kujua jinsi mfalme anavyo rule na jinsi ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, unatakiwa uangalie ufalme labda wa Saudi Arabia kidogo, ndio unakaribia jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Mfalme ndio yeye mwanzo na mwisho, neno lake ni sheria, na ndivyo hivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Na tutaangalia Yesu kama mfalme anapokuja hapa duniani, kitu anachoenda kukifanya. Kwanza lazima atengeneze sheria ambazo kwazo wale ambao ni objects, wale ambao tuliendaga kuwapa huko kwenye British, ukienda unaambiwa uwape, unasema kuanzia leo I'm an object of the queen, wakati huo queen bado hajafa. Kwa hiyo na sisi vile vile na unatangaza kwamba utakuwa nini, wanasemaje, allegiance to queen. Kwa hiyo hata kwa Yesu ni hivyo hivyo, tunatangaza kwamba tutakuwa watii, kuwa mtii kwa mfalme. Kwa hiyo neno la mfalme ni sheria, huhitaji kuwa na katiba kwenye ufalme, hamnaga katiba, ni kuna neno la mfalme. Na ndio maana mimi na leo tupo hapa kwa ajili ya neno la Mungu ambalo ni neno la Mungu ambalo ni sheria. Kwa hiyo kwa wakati ambapo Yesu alivyokuja sasa, Yesu tunajua kuja kuibadilisha Torati, amekuja kuikamilisha Torati. Kwa wakati Yesu amefika, kumbuka palikuwa na kipindi cha ukimya tangu Malakai mpaka Mathayo, ilikuwa kama miaka 400 ilikuwa imepita. Kwa hiyo Yesu alivyokuja alikuta kwamba ni kusudi la Mungu, lakini wa Mafarisayo walikuwa wamekengeuka, tunasema nisema wamekengeuka, wamebadilisha Torati ile ambayo Musa alikuwa ameileta, wameanza kuandika vitabu vyao. Yaani pamekuwa na mapokezi ya wanadamu ambayo ni vitu vingi tunaviona hata kwenye makanisa yetu sasa hivi. Kwenye makanisa mengi pamoja kuwa kuna Biblia, lakini kunakuwa na vitu ambavyo vinafanyika kwa makanisa mbalimbali, na sio tu useme sijui ni Wakatoliki au Waluteri, makanisa yote duniani yana mapokezi ya binadamu.
Umeona? Kwa hiyo wenyewe waliweka mapokezi yale ya wanadamu, lakini mapokezi yao yale ya wanadamu yakawa yanawafanya. Naomba nani Rachel uweke nani yako, uweke mute please wakati tunafundisha, mpaka wakati wa kuongea. Rachel Mori. Amen. Kwa hiyo wakati udani haya manani yao mapokeo yao yalikuwa yamewapa haki wao kama Mafarisayo, kwamba walionekana wao ndio wanaoenda mbinguni, wao ndio watakatifu, wao ndio wanazishika sheria za Mungu na wengine hawazishiki. Kwa hiyo pakatokea kama makundi, magrupu ya watu, pakawa na upper class, middle class na lower class. Wale lower class walikuwa ni watu ambao ni wagonjwa, waliokuwa maskini, waliokuwa na shida na njaa, ambao hawajiwezi, wao walikuwa lower class. Na wao kwa sheria zao walizokuwa wameziweka Mafarisayo, walikuwa wanaonekana kama vile wao wamemwacha Mungu, wanaumwa kwa sababu wamepigwa adhabu na Mungu, ni maskini kwa sababu hawamtii Mungu, Mungu hajawabariki, Mungu anawabariki watu wanaomwabudu. Alafu wao walikuwa na ile tabia, tutakuja kuona huko mbele, wakitembea wakifika barabarani, ikifika saa ya kuomba wanakaa nani barabarani, wanatandika mikeka yao, wanaanza kuomba, wengine ndio wanauza matunda na nini. Kwa hiyo nyinyi mnaonekana ni watu msiofaa, wao ndio wanaofaa. Wakifika kanisani wanakaa mbele, wamevijiwekea vitu vya mbele, wakienda kutoa sadaka wanaenda na matarumbeta. Palikuwa mpaka na matarumbeta, mtu anayetoa hela nyingi, ambavyo vitu ambavyo sasa hivi vimerudi vingi makanisani kwetu, ambao mnajua saa nyingine unaambiwa haya, anayetoa paundi 5,000 mnampigia makofi. That is the same thing when Jesus came, and this shows kwamba Jesus is coming again, kwa sababu kama alikwenda wakati ule, wakati mambo yamekengeuka hivyo, he's coming again. Kwa hiyo wakawa wanauona kwamba wakaugeuza wokovu kwa wokovu unapatikana kwa kazi za mtu, by works, not by grace. Kwa hiyo naenda sasa kwenda kuanza kuvisoma vitabu vyetu, neno letu la leo. Tunaona kwamba tutaangalia kuna heri za aina 9. Kwenye Kiingereza wanatumia neno bless, kwenye Hebrew wanatumia happy, happy are. Sisi tunasema heri, lakini napenda bless, bless are. So heri za mwanzo ni mahusiano ya mtu na Mungu. Kwa hiyo kiufupi nataka tujiandae kuangalia hizi heri kama ifuatavyo, kwamba hizi zote heri 9 ambazo Yesu anaenda kuzitangaza ni kama mimi na wewe tunapoendaga kwenda kazi. Ukifika kazini unaambiwa huu ndio mkataba, these are your responsibilities, this is what you are expected to do, and when you do this, utakapomaliza hivi, sisi tutakupa hii kwa mwaka likizo siku 28, mshahara wako kiasi hiki. This is the same. So God is laying the ground for all those that are coming to him, kwamba if you want to come to me na unataka kufika mbinguni, haya ndio mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Kwa hiyo kwanza nataka ujue kitu gani unachokifanya kati ya mahusiano yako wewe na Mungu, alafu kati ya mahusiano yako wewe na watu, au wewe na mtu mwingine, au mtu na mtu. Kwa hiyo tutaenda kuziangalia hizo. Kwa hiyo tunaanza na zile 4 za mwanzo ambazo ni mahusiano ya mtu na Mungu. Amen. Kwa hiyo tunaanza ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa na pose question to all of you, Biblia inasema nini kuhusu maskini wa roho? Je, hawa watu ambao Yesu anawazungumzia hapa, maskini wa roho, ni watu wa aina gani? Karibuni. Nakaribisha mtu yoyote, hakuna specific people ambao wanaruhusiwa kuchangia. Kama tulivyosema, sheria zetu zinaendelea kuwa zile zile. Anayetaka kuongea naomba anyoshe mkono, afu moderator atamchagua. Karibuni sana tuzungumzie hawa watu ambao Yesu anawaita kama ni maskini wa roho, ni watu wa namna gani? Na je, Biblia inatuambia nini kuhusu maskini wa roho?
Karibu da Belinda, then atafuatia Dapam.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mwalimu, mimi sitajibu swali lako directly kwanza, sitajibu hilo swali, maswali uliyoyauliza hapo. Ninataka kuongea kuhusiana na mstari wa kwanza sema na wa pili.
Okay.
Biblia inasema naye alipoona makutano Alipanda mlimani na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Ndipo akafungua kinywa chake akawafundisha. Kuna kitu ambacho nimekiona hapa. Yesu alianza kuongea baada ya kuwa aliwaona makutano. Kuna sehemu nyingine tunaona anasema aliwaona makutano akawahurumia, then ndo akaanza kufundisha na kuponya and everything. Hawa watu nimejifunza kwamba kuna initial step ambayo sisi kama wanadamu tunatakiwa tuifanye ya kuanza sisi kumtafuta Kristo, like seeking him first and then yeye ndo ana respond kwa kutufundisha, kwa kutuponya, kwa kufanya chochote ambacho tunaweza tukawa tumeenda mbele zake kwalo.
Okay.
Ukisoma Mithali I think 8:17 nasema anawapenda wampendao, wanaomtafuta kwa bidii ndo watakaomuona. So kama hawa makutano wangekuwa wamejikalia tu huko nyumbani kwao, hakuna mtu ambaye alikuwa ametoka actually kwenda kumtafuta Yesu yuko wapi ili apate kujifunza kwake. Ina maana hakuna ambaye angeweza kusikia chochote ambacho alikuwa anafundisha at that particular time. Kwa anasema alipowaona ndio akawafundisha. Wanatuonaje kile ambacho kiko ndani ya moyo wetu, kwa sababu yeye anaona mioyo yetu deep down. Kwa hiyo ile zile ambayo unayo ya kutaka kumjua Mungu, Kristo anaiona, and then atakutana na wewe kulingana na kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, not just going there to seek like personal gain au nini.
Amen. Amen.
Moyo safi, ready to do his will, and then he will meet you there.
Amen.
Amina.
Amen. That's a very good insight. Thank you, Sister Belinda. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, hapa nasoma hiyo kuhusu umaskini wa roho. Kwa hiyo hapo ukiangalia umaskini wa roho, kinyume chake itakuwa ni utajiri, yaani itakuwa kwamba mtu umetosheka, na hii matokeo yake inaweza ikaleta kiburi cha kiroho kama ambavyo Mafarisayo walivyokuwa. So kwa kuwa maskini wa roho ni kuweza kutambua bado tunamtegemea Mungu, bado tunategemea kujifunza kufikia hizo standards zake kwa ajili ya kuingia ufalme wa Mungu. Maana anasema walio maskini wa rohoni ufalme wa mbinguni ni wao. Pia kutambua, yani, na pia nadhani kutambua kwamba tuweze kutambua kwamba bila yeye hatuwezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Yani tunahitaji neema zake na rehema zake za kuingia. Alafu kingine hapa nilikuwa naona kwamba ni mostly anaongelea yes, eternal blessings ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Na nachukulia kwamba ni kwa hiyo hizi ni kama qualities au conditions za kiroho, sio za kimwili, kwa ajili ya kuenda kuona kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Umaskini wa kiroho, yani ile njaa ya kupata, njaa ya haki na rewards zake sio za sasa hivi, sio za hapa duniani, ni za kwenda kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, maanake kama anavyosema. Kwa hiyo my take pia kwamba nadhani tujaribu tusifocus sana kwenye hizi teachings za prosperities ambazo ni matokeo yake ni hapa hapa duniani. Yani hapa inaonekana kabisa Yesu kama priority yake ilikuwa ni hiyo eternal reward, yeah, rewards that the kingdom ambayo, yes, yeah, eternal life.
Life.
Amen.
Amen. Asante sana. Naona hamna mkono mwingine, kwa hiyo nitaendelea. Thank you. Wani wawili wameongea vizuri sana. Mimi kuna mtu amenyosha mtu.
Pole, naona kuna Kanana na kuna Salome.
Okay, karibuni.
Asante. Mi nilikuwa tu nasema asante kwa introduction, Rebecca. Summarize vizuri hii the do's, what we should be doing. Ukiangalia in contrast with the Ten Commandments ambayo inakuambia don'ts. Nilikuwa naangalia katika hii angle. So just to say thank you. Nadhani mama ameelezea vizuri hii ya maskini, maskini wa kiroho.
Amen.
So we are not looking at maskini wa mambo ya utajiri wa ulimwengu huu, kwa sababu unaweza kusema maskini wa kijijini ukafikiri ndio umaskini unaongelewa hapa. Hapana, la, ni umaskini wa kiroho huku kupokea neno.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen.
Asante sana. Amen.
Karibu da Salome.
Amina. Oh, da Rebecca, asante kwa introduction. That was powerful kwa kweli. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Yeah, mimi nilikuwa nataka kuongea pia kidogo hapo. Nimegundua kwa baada huyo mstari wa sura ya 4 pale 23 hadi 40 na I mean 23 mpaka 25, baada ya Yesu kuhubiri na kuponya na kufundisha, tunaona anasema na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Mstari wa 25, na mkutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na kutoka Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Sasa mstari wa kwanza, sasa baada ya wao kuona matukio kwamba hey, hiki ni kichwa tofauti kama ulivyoelezea mwalimu, ya Mafarisayo, Sadducees and Pharisees walikuwa wanafanya na scribe wanafanya vitu vyao kinyume, sio vile, wakaona hiki kichwa tofauti. Kwa mstari wa kwanza ndio naye alipowaona makutano sasa, alipanda mlimani na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Kwa hiyo mimi naona kwanza kwa ule mstari wa kwanza ni kama vile sehemu kubwa hizi tunaita nini, Beatitudes hizo tisa ziko hasa kwa ajili ya sisi tunaomjua Mungu tayari.
Heri. Yes.
Naona hapa zaidi aliwalenga wanafunzi zaidi, japo baadhi ya scholars wanasema pia multitude wengine pia walikuwepo, lakini main ya hii teaching ni wa sisi waongofu. Sasa kwa huo mstari wa kwanza, ina maana mimi kama muongofu natakiwa niwe wakati wote niwe destitute, yani nahitaji zaidi, nisifike mahali na neno poor ambayo mimi nimeliona, niwe mtu ambaye niko destitute, nina kila saa I need more, niko I'm not satisfied, yani I'm almost having nothing, I'm like I'm still in need wakati wote. Yeah, nisiwe mtu ambaye na feel like now I know it all, lakini niwe mtu ambaye kila saa ninatamani, niko destitute kwamba bado nataka kitu kingine, bado nahitaji more, sijafika mahali, mimi bado ni muhitaji. Kwa mimi the word there poor inatuhusu hasa sisi ambao tayari tuko katika ufalme tunaoelewa, amini mafundisho ya Yesu kama wanafunzi wake au watu wa kwenye ufalme kama ulivyoelezea. Kwa upande wangu kuna andiko moja nilitaka nisome ambalo ni James 4:6 nafikiri ni Yakobo ya Yakobo 4:6 I think pia inaongelea ambavyo tafungua haraka kwa sababu ya muda.
Samahani dada Salome, samahani sana.
Nani?
Naona kwa vile muda unaanza kukimbia na bado hatujafika kokote, unaonaje tuendelee? Alafu ukilipata andiko huko mbeleni unaweza ukatuambia tena, eh? Please, kwa sababu inabidi ni check time, okay?
Amina mama, amina.
Amen. Hallelujah.
Karibu Rebecca, uendelee.
Amen, asante. Yeah, alivyozungumza hivyo dada Salome, nimemkumbuka Paulo katika Wafilipi 3, anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikayasahau yaliyo nyuma, nikayachuchumilia yaliyo mbele. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, ni kweli huu ndio wito wetu. Chochote Mungu alichokupa mahali popote ulipo, hata imani yako, there is a room for improvement. There is a room ya Mungu kuongezea zaidi, neema zaidi, rehema zaidi, fadhili zaidi, kila kitu zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa twende mbele za Mungu, kwa sababu niliwaambieni kwamba hizi zote ni jinsi mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo mbele za Mungu tunatakiwa twende kwa unyenyekevu, tunatambua uhitaji wetu kwa Mungu kwamba we can do nothing without God. Na tunatakiwa tuwe na imani kama ya watoto kwa baba zao. Mimi mtoto mdogo na kajukuu kangu naitwaga Bibi Kali, msiojua Bibi Kali, Kali akijaga hapa, akitaka hata kwenda jikoni anakushika mkono, she can't talk, lakini anakushika mkono. Everything she does she wants to do with you. Akikuona hata unaangalia simu, anaweza kaja akaitupa simu yako kwa sababu anataka ndani yako. Na sisi tunatakiwa tuwe kama watoto, tunaamini kwamba can do nothing. Ni kama yeye anaona kwamba siwezi kuwasha TV, nataka kuiangalia TV, siwezi kufanya hivi, nataka hivi. Ndio hivyo, kwa tunatakiwa tumtegemee Mungu, mioyo yetu iwe imepondeka, na hii haitegemei muonekano wetu wa nje. Umeona Mafarisayo walikuwa wanaonekana kwa nje wamepondeka, wakifika barabarani wanapiga kama wenzetu upande wa pili, wanajibinua kuabudu.
Ndio wale watu unawakuta huku mpaka wana alama kwa kuinama chini, wanajigaragaza, lakini mioyo yao imejaa nani. Kwa hiyo zawadi yao ni ufalme wa mbingu. Sasa hii inanikumbusha mistari miwili ambayo ni Marko 10:14, 16 na Ufunuo 3:17, 19. Leo nitakuwa nasoma, mimi napenda sana maneno ya Mungu, mtanisamehe sana leo kwa sababu huwa napenda neno la Mungu lijieleze lenyewe kuliko mimi kukuelezea. Neno la Mungu linasema katika Marko 10 mstari wa 14 mpaka 16. Inasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambiani, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mikono yao juu, akawabariki. Kwa hiyo unaona hapa Yesu alichokifanya kwa watoto ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike kwetu, kwamba hawa watoto Yesu aliwabariki kama vile alivyobariki wa maskini wa roho. Kwa hiyo unaona similarities kwamba we need to have a childlike faith, twende mbele za Mungu. Na vile vile hii nani ya mwanzo jana, wakati na tafakari, Mungu akanionyesha kitu kingine, akaniambia this is the first step ya mtu yoyote anaenda kwa Mungu. Wakati umehubiriwa neno la Mungu, kitu cha kwanza lazima ujione kwamba mimi namhitaji Mungu. Mimi na wewe wengi tuliopo, kama haupo nakukaribisha. Kama kati yetu yupo ambaye bado hajampokea Yesu, the day ambayo ulisikia Injili ukasema hapana, namhitaji Yesu, lazima ulifika katika hii point. But kama dada Salome alivyosema, sio iishie hapo, iishie katika maisha yetu ya wokovu mpaka siku tutakaposimama mbele ya Yesu, tuendelee kumhitaji. Lakini this is the first step to come to the kingdom. You must agree kwamba I need Christ and my life is not complete mpaka niwe na Yesu. Amen. Lakini tukiangalia Ufunuo, Yesu alikuwa analikaribia lile kanisa la mwisho la Laodikia, akasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, au hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza kama maskini wa roho unapokuja kwa Yesu ni kutubu. Kwa hiyo this is the first condition ambayo Farisayo walikuwa hawaifanyi hiyo. Kwa hiyo kutubu ni sehemu ya mwanzo, lakini hata sisi ambao tumekwisha tubu bado tunatakiwa twende mbele za Mungu kwa toba. Mungu atusaidie. Amen. Naenda Mathayo 5 mstari wa 4. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Je, ni huzuni gani inayozungumziwa hapa? Je, Biblia inasemaje kuhusu huzuni? Tunajua thawabu yao ni kufarijika. Amen. Karibuni na karibisha tangu. Kwa hiyo hii ni heri ya pili ya mahusiano yetu na Mungu. Nakuwa naenda moja moja kwa sababu there is a lot in each and every one of the heris. Na sitaki tukimbie bila kui deep, deep down, tukiondoka hapa tuwe tumeelewa kuliko kuwa tunakimbia kimbia. Kwa hiyo nakaribisha mchango wa heri ya pili ambayo ni mahusiano na Mungu. Neno la Mungu linasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Karibu da Kanana, karibu Victoria akitoka Kanana.
Asante. Mi nilikuwa naangalia hapa heri wenye huzuni. Kuna huzuni za aina mbili hapa. Tukiangalia huzuni ya kwanza ni huzuni ya mtu labda amepata matatizo, mtu amefiwa, hiyo ni huzuni moja, watafarijiwa. Lakini pia kuna huzuni nyingine, watu ambao wanajua kwamba mimi ni mtenda dhambi, anahuzunika na dhambi alizonazo. Hiyo ni huzuni nyingine ambayo nilikuwa naiangalia. Nadhani niishie hapo tu, asante.
Amen. Victoria, karibu.
Karibu Victoria.
Oh, okay. Sorry, nilifikiri bado anaendelea kuongea. Nikiendeleza hapo alipoongea dada Kanana, huo huzuni wa kutenda dhambi. Tukisoma huo mstari, yani kwa Kiingereza inasema blessed are those who mourn for they shall be comforted. Si ndio eh? Huzuni. Ehe. Sasa kumourn alivyoongelea Kanana kwamba huo huzuni ya pili ndio nataka nielezee. Huzuni wa pili unakuwa na huzuni kwa sababu ya ile dhambi. Una mourn kwa sababu ya dhambi. Sometimes unajua watu wanakuwa wanasema tumemrudia Mungu, lakini ni ile kwamba kwa kuogopa kwamba ninaogopa Mungu. No, una hate sin kwa sababu you love the Savior, unampenda Mungu. Kwa hiyo ni ile kuona kwamba mimi si mtenda, siogopi Hukumu, bali ninampenda Mungu, ninaishi maisha mazuri ya kutotenda dhambi kwa sababu ninampenda Mungu na ni Mungu mwenye haki, si ndio? Lakini pia katika kusupport hiyo point, Zaburi ya 51, Psalm 51, tunamwona David alivyotenda dhambi wakati Nathan amemconfront kwamba kitendo alichofanya, tunaona jinsi akitubu, jinsi anavyoongea, jinsi anavyomourn kwa ajili ya hiyo dhambi, kitu alichotenda kwamba ni kibaya mbele za Mungu. Lakini na sisi katika maisha yetu tunatakiwa tuwe Nathan kwa mtu mwingine, au sisi tuwe Nathan kwa mtu mwingine, au sisi tupate manathan wengine watakaotuambia kwamba hapa umefanya vibaya, na kweli tu admit na tuwe na hiyo mourning kwa ajili ya dhambi zetu. Amina.
Amen. Kuna mtu mwingine, moderator?
Hapana, sioni mkono mwingine.
Amen. Nitaendelea. Asanteni sana wote wawili kwa pointi zenu. Pointi dada Kanana ametoa 2 points ya kwamba kuna watu wanamourn kwa kufiwa, kwa majanga, tunaona kama Syria, tunaona Madagascar pametokea mambo mabaya, Ukraine, vitu vibaya, watu wana mourn, watu wana mourn. There is a lot in the world, especially at the moment. Lakini tukiichukulia hiyo kwamba ndio Yesu alikuwa anazungumzia, then ina maana ni bora ufiwe ili ufarijiwe. You understand? But Jesus was not talking about that, kwa sababu wapo wengi wanaofiwa na bado wanamkataa Mungu. God, tunakumbuka kama alivyosema dada Salome, God was talking to his disciples. Pamoja na kuwa multitude walikuwepo there, lakini he was talking to the church, he was talking to me, he was talking to everyone who wants to come to this kingdom, kwamba heri wewe kwa sababu una huzuni. Ninakubaliana kabisa na dada yangu nani, dada Kanana naye amemention. Kwa hiyo nitaenda kuangalia mistari mitatu. Nitaangalia Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 11 na Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka wa 5, kuangalia ni huzuni gani Yesu alikuwa anaangalia, na nitaangalia case study ya Daniel. Nitajaribu kuwa quick. Okay? Kwa hiyo heri ya huzuni kama alivyosema Victoria, kwenye English inasema those who mourn. Neno la Mungu linatuambia katika Wakorintho 7, huyu ni Paul anaandika katika anawaandikia Wakorintho, anawaambia kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti hata ikiwa nalijuta. Naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha ingawa ni kwa kitambo tu. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Maana angalieni, kuhuzunishwa huko huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii kama nini ndani yenu, naam na kujitetea, naam na kukasirika, naam na hofu, naam na shauku, naam na kujitahidi, naam na kisasi. Kwa kila njia mmejionyesha wenyewe kuwa safi katika jambo hilo. Kwa hiyo point ni kama hiyo Daniel alikuwa anasema. Kwa hiyo Paulo alikuwa kama Nathan kwa hili kanisa, awatumia barua kali sana kuwashutumu kwa mambo mabaya waliokuwa wanafanya, lakini anachomshukuru Mungu na kuwashukuru wao kwamba ile ikawafanya wao waende kwa toba. Walihuzunika, wakaona wao, why are we doing this? Wakatubu, wakarudi katika wokovu. Kwa hiyo na sisi vile vile leo, na ndio maana nimesema hizi ni prerequisites ya sisi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwanza tunakuja na njaa ya kusema kwamba Mungu nakuhitaji. Pili, tunaenda kwa huzuni. Mimi na wewe kuna siku tulihubiriwa ukalia sana, wengine mnaweza kukumbuka jinsi ulivyolia, jinsi ulivyozitulia dhambi zako, na then kweli ukapata faraja ulivyoambiwa kwamba dhambi zako zimesamehewa. Ni faraja ambayo tumeipokea. Lakini vile vile kama tunavyojua, wapo Wakristo wenzetu wengi ambao they are mourning today because of Christ. Neno la Mungu linatuambia katika Ufunuo 21 mstari wa 4 na mpaka wa 5, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Kwa hiyo kuna huzuni, ni huzuni ya Kristo ndio tunaoizungumzia, huzuni ya nani. Na sisi kama Wakristo napenda kusema hivi kitu kingine, kwa hiyo tunapoenda mbele, hii tulisema ni mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo tunapoenda mbele ya Mungu, twende na moyo wa toba wenye huzuni ya kweli. Amen.
Kwa hiyo tunaenda mfano wangu wa kuigwa ambao nimesema ni Danieli. Tunajua katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 6, nitausoma quickly. Anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Unaona alifanya nini? Alisoma neno la Mungu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa na Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo na magunia na majivu. Mnaona hapo tena ni huzuni, amejitwika huzuni kwa ajili ya taifa lake. Nikamwomba Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikae maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi na tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu. Kwa hiyo unaona hapa ni anatubu kwa niaba ya taifa. Kwa hiyo mimi na wewe Mungu ametuita vile vile, tunapoenda mbele za Mungu, hata kama sio kwa dhambi zetu sisi, kwa dhambi za nyumba zetu, kwa niaba za familia, twende mbele za Mungu kwa roho ya toba, na Mungu atubariki. Naenda kusoma Mathayo 5 mstari wa 5, inasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Upole gani huu ambao unazungumziwa? Na tunajua ni mshahara wao ni kuirithi nchi. Karibuni wapendwa. Je, ni upole ule ambao ukimwambia mtu ambaye sio kama mimi, sio mpole na sijawahi kuwa mpole. Kwa hiyo ina maana mimi sitairithi nchi? Na litupa swali kwenu. Karibuni sana. Tukumbuke haya ni mahusiano ya mtu na Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia tuzungumzie jinsi tunavyoenda Mungu kwa upole, tunaendaje kwa upole na neno la Mungu linasemaje kuhusu upole. Karibuni sana.
Karibu Sister Pam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajibu tu kwa mstari mmoja kwa kidogo, ni kuwa humble na kuwa na attitude ya submission kwa Mungu, yani yes, ni hivyo. Yeah.
Amen.
Maana kuna anyway, samani nimesema nitajibu kwa mstari mmoja. Ni hii point napenda sana kuiongea. Kuna mtu kwa anaongea na Rebecca, yule sio mpole, yule ni mkimya. Kwa watu wengine wanachanganyaga mkimya na mpole. Kuna watu wapole like, wakimya lakini wana kiburi. Kwa hiyo hapa ni hiyo ya humble, ya kuwa humble.
Sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Karibu Victoria.
Oh, yes, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amen.
Umesema upole lakini kiburi, kiburi cha uzima anasemaga anti yangu, na kiburi cha uzima. Lakini hii upole uliongelewa, nimeandika katika Biblia ya Kiingereza inasema meekness, si ndio? Eh? Sasa kuwa meek, nakumbuka tumekuwa tukistudy na watoto wangu hii beatitude last week. Mwanangu mmoja alisema, tukawa tunachangia, eh? Mwanangu alisema point ambayo ilinipendeza, akasema unajua kuwa ile inaiongelewa hapo kwenye huo mstari wa 5, meekness, anasema it's a power under control. Umeona eh? Kwamba wewe una uwezo, yani una uwezo kwamba ningefanya hivi, lakini unajiweka pembeni ili mtu mwingine aende, yani ile power yako isiku, I don't know how to explain this.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Yani,
Yani kwamba una uwezo, mnaona kama pale Joseph, mfano wa Joseph alipoenda huko utumwani, unakumbuka wakati ndugu zake wamekuja, angeweza kufanya kitu chochote kwa kutumia ile power yake, si ndio? Eh? Lakini badala yake aliacha Mungu atende. Unaona eh? Unajua it's not about winning, kusema kwa mimi ndo wa kwanza, mimi ndo, unajua ile ukijiweka pembeni ili kuallow God to have his way. Ndio hiyo naweza nikasema kwa kifupi.
Amen. Na kweli umeongea vizuri kwa sababu it's the same thing when we go to God, hata kama kitu nakiweza, nisimuonyeshe Mungu kwamba mimi naweza. Sema ninayaweza yote kwako wewe unayenitia nguvu. Amen.
Amen.
That's a powerful one.
Amen.
Karibu, karibu sana dada Salome.
Amen. Kuna Belinda na Salome. Karibu Belinda, then dada Salome.
Amina. Asante. Katika hapo pia nimeona kwamba hiyo meekness sio kitu tu ambacho tunaweza kukifanya sisi wenyewe, ni tunda la Roho. Kusoma Wagalatia 5:22, upole ni tunda la Roho. Kwa hiyo ni Roho wa Mungu ndo ambaye anatuwezesha kufikia that kind of meekness ambayo unaweza kuwa mpole mpaka uirithi nchi.
Amen.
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 Karibu Da Salome.
Amen, amen. Asante dada. Nafikiri mimi sipishani sana na wote. Niliandika tu hapa kidogo, ukisema meekness kwenye Kiingereza toward God is that una disposition of spirit in which we accept is dealing with us. Yeah, as good and therefore without disputing au kumresist Mungu. Ni kama ile proverb ni 3:6 kwamba acknowledge God. Yeah. Kwa sababu what you acknowledge means una allow the skillfulness of God, una allow the understanding of God in that particular situation, katika kitu unachokifanya. Yani umeruhusu mafundisho ya Mungu, umeruhusu ufahamu wa Mungu, umeruhusu teaching za Mungu katika eneo fulani. Kwa hiyo umejiweka wewe pembeni na ukawa na wanaita gentleness spirit ndani yako and depend on God rather than on your own understanding. I think ile proverb inaelezea vizuri kwenye meekness, ndio upole kwamba mimi nimekaa pembeni and God, knowledge yako, mafundisho yako, maelekezo yako, how you do things unapokea. Kwa hiyo pembeni, fanya vitu vyako. Yeah, I think.
Amen.
Amen. Asante sana. Kuna mwingine au tumemaliza?
Kuna comment tu.
Yeah, kuna mtu amechangia kwenye chat.
Kuna comment hapa ambayo Happy ameandika ni kujishusha ili jina la Bwana liinuliwe.
Amen. Amen. Kwa hiyo tunaona hapa tena again ni jinsi ambavyo tunamwendea Mungu kama alivyosema dada Salome, tumwendee Mungu kwa kusema kwamba we cannot do nothing without you. Kwa hiyo Yesu alikuwa hapa anaiongelea sana, yani there is a lot of similarities between what Jesus said na hii Zaburi ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 11. You'll be surprised. Neno la Mungu nitasoma mistari kuanzia mstari wa 3 unasema hivi: umtumaini Bwana ukatende mema, ukakae katika nchi upendezwe na uaminifu. Umeona hata hapa kwamba utairithi nchi, na hapa Yesu anasema kwamba ukimtumaini Bwana na ukaenda ukatenda mema, utakaa katika nchi na utapendezwa, nao utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa hiyo ni vile kumkabidhi, kumtumaini, kutokukata tamaa. Ataitokezea haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Utapaangalia mahali pake, wala hapatakuwepo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Amen. Mungu atusaidie, kwa sababu tena narudia tena, Jesus was talking about our state of our spirits. It got nothing to do of how we look. Ni state yetu. Yani Mungu akiangalia kutoka mbinguni anaona nini? Aone mbele. Mwanzo ndo tumesoma heri wenye upole, Mungu heri wenye njaa. Mungu aone njaa yako na kiu ya haki. Na kama anavyoendelea kusisitiza kwamba hivi vitu even mimi na wewe leo tunaongea, sio kwamba kuna mtu anakuwa targeted hapa. Mimi na wewe, kama kuna 100% kwa Mungu, labda mimi niko 2%, mwingine anaweza kuwa 5%, mwingine yuko 7%. Wherever we are, we are not 100% in all the things that we are mentioning today. We have room to ask God to help us kuwa na njaa zaidi, kuwa wapole zaidi mbele ya Mungu tunapoenda mbele ya Mungu, kuwa watu wa toba zaidi. Amen. Kwa hiyo tusiridhike mahali tulipo, kwa tunarusha nani, unajua hii hapa itakuwa inamgusa Joy, hii itakuwa inamgusa Pamela. Hapana, wote we have a nani, sehemu ya kuongeza. Amen. Tunaenda Mathayo 5 mstari wa 6 unasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Je, ni njaa gani? Tumeshajua ni njaa ya haki. Je, njaa ya haki ni ipi na wanashibishwa vipi? Nakaribisha, muda umeenda, lakini tutasimama hapo hapo tutakaposimama. We don't have to finish it all. Kwa nakaribisha michango yenu. Amen. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Nayo hii ni mahusiano yetu na Mungu.
Okay. Hamna mtu anaenda. Nitaenda kuangalia Waebrania 12 mstari wa 14 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ni hilo neno utakatifu, kwa sababu kwenye English wanasema ni blessed are those who hunger for righteousness. Tunajua righteousness ni utakatifu. Kwa hiyo wanasema tafuteni kwa bidii. Kwa hiyo mimi na wewe pamoja na huyu Paul alikuwa anawaandikia watu ambao tayari wameokoka kwamba bado tunatakiwa tuutafute kwa bidii. Bila huo utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Anasema mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemchwa Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula. Wote tulikisoma kitabu cha Genesis tukaona jinsi ambavyo Esau aliuza kitabu chake. Kwa hiyo sisi kama watakatifu saa nyingine tunaweza kuwa tempted sana kufanya vitu ambavyo vinatuondoa katika utakatifu wetu. Tunakuwa tunauza ule utakatifu wetu, uzaliwa wetu wa kwanza tunauza kwa sababu ya kitu fulani. Lakini Mungu anasema heri wewe ambaye una njaa na kiu ya hiyo haki, una njaa na kiu ya kuwa mtakatifu, kwa maana utashibishwa. Ina maana kwa sababu our righteousness, neno la Mungu linatuambia it's not of ours, our righteousness is of God. Mungu anaponiangalia mimi aweza akasema Rebecca ni mtakatifu, anaangalia damu ya Yesu kama nimeiachilia damu ya Yesu kwangu, anaangalia Yesu kwa kiasi gani ninamruhusu Yesu kutawala maisha yangu. Akimwona Yesu kwangu ananipa mimi utakatifu. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tutafute sana kwa bidii. Kwa hiyo tumeona katika hizi zote nne ambazo tumeziangalia, zote has to do ni steps ambazo mtu anazichukua. Step ya kwanza uliangalia uhitaji wako kwenda kwa Mungu. Step ya pili ukaenda kwa toba. Step ya tatu ukaenda mbele kwa Mungu kwa kusubmit to God. Step ya nne unaendelea kuwa na njaa kiu ya haki, una njaa na kiu ya utakatifu. Hivi ndivyo vitu ambavyo Mungu anaviangalia na anataka vione kwako mimi na wewe siku ya leo. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa nina move kwa zile nyingine tano, sijui kama tutazimaliza mahali popote tutakapofikia, kwa sawa na msaada wa Mungu. Inasema mahusiano yetu na wanadamu. Kwa hiyo tunaanza Mathayo 5 mstari wa 7. Inasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa hiyo nakuuliza wewe mnanisikiliza leo, rehema ni kitu gani? Na tunajua thawabu yake, tumejua thawabu ni kupokea rehema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nakaribisha mchango kuhusu rehema.
Karibu Pamela, then atafuatia Salome. Kama kuna mwingine tutaendelea.
Amen. Bwana asifiwe.
Karibu Pam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama mwalimu alivyosema, mahusiano yetu na wanadamu ni kukumbuka kurehemu wenzetu, kusamehe wenzetu, kama neno ametuambia Mungu tusamehe 7 mara 70. Saa ingine unakuta unahesabu kosa, unamhesabia mtu kosa au unahesabu ile misamaha. Mimi nimemsamehe karibu sijui mara ngapi, lakini 7 mara 70 ina maana kwamba yani hakuna taja ya kuhesabu, tuendelee kutoa hiyo rehema kwa wenzake, kama hata kwenye sala ya Baba inavyotuambia kwamba inatukumbusha tusamehe makosa yetu kama tunasamehe waliotukosea. Pia ya huruma, wenye huruma, mimi hapa ni huruma, nimechukulia pia huruma, kuhurumia watu ambao wanakuja labda na shida mbalimbali. Mtu anaweza kuwa na shida ya vitu, ya things, labda hata kama ni hela, tuseme ya kimwili anaitwa, eh? Au mtu anakuwa na shida ya kutaka maombi au nini. Kwa in summary, labda shida au mahitaji ya kimwili na kiroho. Amen.
Amen. Amen. Thank you very much. Mwingine?
Karibu da Salome, then Victoria.
Mi nilikuwa nataka niseme hiyo hiyo, alafu ya pili hapo kuna nilikuwa namsikiliza mtu mmoja nimejifunza kaa anasema when you talk about mercy is when you don't receive what you deserve. Yani wewe umefanya mabaya kama alivyozungumzia huyo dada, yani you don't receive what you deserve, umefanya umeharibu, unatakiwa adhabu. Lakini sababu kwa mercy kwa ndo being merciful, unakuwa na great mercy kama amini nani Moses.
Nafikiri internet yako inakatakata kidogo da Salome.
Kutoka na watasema wewe umeshindwa God of greatness mercy, kwamba hata kama mabaya unayaona wewe una Unatupa tusichokistahili, bado unaturehemu ili tuweze kufanya kitu kizuri tena na tena kwa ajili ya ufalme wako. So for me, mercy hapo nimeona ni ambavyo unastahili kitu lakini unasamehewa. Ndivyo tuwafanyie watu na sisi ndio tutapokea. Kwa kama umsamehe mtu, mrehemu mtu, na wewe kwa mbele za Mungu wote tuna nini tunaita tuna blind spot.
Amen.
We all have one. Kwa hiyo usipomrehemu mwenzako na wewe hutarehemiwa. Mungu hata atakuacha kwa sababu ndivyo neno linavyozungumza. Yeah.
Amen.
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 Amen. Karibu Victoria.
Yes.
Akimaliza nami naomba kwa siwezi kunyosha mkono.
Okay. Siko mbali na hao wazungumzaji wawili walioanza, eh? Ila kitu ambacho nitaka niongezee, unajua hiyo mercy sometimes kwa watu wengine niliwahi kuona mtu anasema nimemsaidia au alitakiwa kupata hiki lakini nimeenda vinginevyo, yani kusaidia mtu. Lakini nilijifunza kitu wakati Joseph anawasamee ndugu zake. Mnakumbuka kipindi wameingia na amewatambua, alihakikisha hakuna mtu yoyote aliona hiyo. Wakati tulisoma hiyo, wakati akilia, hata akilia kwa ajili ya msamaha. Unajua ni vizuri sana ukimsamehe mtu au unapoonyesha hiyo mercy, you don't go and like ukautangazia ulimwengu mzima, nilimfanyia hivi, ingekuwa sio mimi, nilifanya hivi. Ni kitu kibaya. Tukijifunza jinsi Mungu ambavyo hatukustahili, lakini Mungu amesimama kati yetu, na sisi ndio hivyo hivyo tunatakiwa kushow mercy kwa watu wengine. Bwana
Amen.
Amen. Karibu Jenny.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Samahani wapenzi, leo mimi nimebanwa kidogo, lakini angalau nipate dakika 3 za kuongea. Najua sitopata chance ya kuongea tena, nataka nichangie hiyo afu nichangie na vitu kama viwili tu on top of that. Katika Mathayo hii ninavyoona, nimeona kwamba tunajua kabisa kwamba kama dada Rebecca mwanzo uliongea kwamba sisi baada ile ya dhambi Mungu aliweka ukuta. Sasa amekuja Yesu kutoa ule ukuta, yani kama Yesu kama ni mpatanishi. Kwa hiyo kama ni mpatanishi ndio amekuja na hizi heri kuzifundisha. Sasa pamoja kama alikuwa anafundisha wanafunzi wake na makutano yake, lakini hizi zinatuhusu sisi katika hizi heri zote zinazoendelea. Na hizi zote ukiziangalia kiundani ni tabia ya kimungu. Yaani sio tabia ya kibinadamu, kwamba ni roho ambazo inabidi tuziombe. Ni kama vile tunavyosema yani Mungu ni mfinyanzi, anaweza akatufinyanga. Kwa sababu kwa mfano tunaongelea kwamba rehema ni nini? Yaani haustahili, kwamba wewe umekosea lakini haustahili, lakini kwa vile ni tabia za Mungu anakupa ile rehema. Sasa na hata kama sisi wenyewe tungekuwa tuna nini, how can I put it? Ule msamaha tungekuwa tunautoa kimungu, sidhani kama tungekuwa tuna vita vingi sana, lakini tungekuwa tunautoaga ule msamaha nusu nusu kwa majonzi. Lakini Mungu akiutoa ule msamaha, even though ustahili, lakini anauachilia moja kwa moja. Na hizi heri ukiziangalia tunavyoenda nazo kwamba zote zikikaa, which I believe ni mpaka yani ujengeke. Na kujengeka kwake kinajengeka vipi? Inajengeka kama hivi huko kote mlikokuwa mnaendelea kuchangia, mimi sikuweza kuchangia. Unaona kule kuna utii umo umo ndani ya hizi heri, kuna unyenyekevu ndani ya hizi heri. Sasa unavozidi ile kiu na nini, na njaa. Kiu ni kulitafuta, una kiu ya neno la Mungu. Unaona una njaa ya neno la Mungu. Hivi vyote vikiingia vikashiba, umeona ndio hivi vitu vinaweza vikafanyika. Lakini kwa kuvisoma hivi hivi na ile bado kutougulia, kama ile wenye moyo gani ambao unakuwa unaugulia wewe mwenyewe inside. Mimi bado sijafika kwenye usi.
Wenye huzuni.
Kwa you fight yourself kuziomba hizi roho. It's not something unaweza kusoma tu kama ngonjera afu kaziachia pale pale, no. Kuna mwimbo mmoja aliimba nani, mtu nani mwimbaji gani anasema uongezeke Yesu mimi nipungue, kwa sababu hata sisi wenyewe ni matendo ambayo yatatufanya kwamba huyu kweli anamjua Mungu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuchangia hizi nani heri zote ni zile roho ambazo zitabidi ziwe ndani yetu sisi kwenye nafsi. Kwa hiyo zinapokuwa kwenye nafsi vinakuja nje, kwa sababu kitu kinapokuwa kilipo ndani ya nafsi kinakuja nje, na kija kwenye nje utaona kila kitu hivi, lakini it's not you, it's about hayo maneno ya Mungu, ile kiu unaoitafuta ndani yako wewe, nje ikija ina change, unakuwa unaendana na tabia za kimungu. Ni hiyo tu. Mbarikiwe wapenzi.
Amen. Asante sana dada Jane.
Amen.
Dada Jane ameongea pointi nzuri sana kwamba hata sisi tukaanza kuzifuata zile heri nne za mwanzo ambazo ni mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yanapokuwa mazuri, ndipo ambapo unaenda kwenye mahusiano na mwanadamu. Yanaweza kuwa inakuwa easy kwako wewe kufanya.
Amen. Kwa sababu kurehemu, watu wengi wanaojaribu kufanya kinani. Kwa hiyo rehema, mimi nilivyofanya, maana ya rehema ni kusamehe wanaostahili adhabu. Tunajua mfano mzuri sana ni ambapo tunajuaga rais kama rais wetu wa Tanzania kila mwaka wakati wa kumbuki inakuwaga ni wakati wa Disemba, wakati wa sikukuu ile ya uhuru, huwa anatoaga msamaha kwa wafungwa. Sio kwamba wale wafungwa hawastahili, wanastahili, lakini wanasemaga ile ni mercy. Hata majaji huwa kwenye nani huwa wanakuaga na nini tunasema, anaweza akasema hivi, najua wewe ulitakiwa nikufunge maisha, lakini nakupa rehema na kuachia, I give you mercy. So it's the same thing ambacho sisi tunajua hawa wametukosea. Tena mtu amekukosea sana, tena mtu anayekukosea sana ndio unatakiwa umpe rehema sana, ili na wewe upokee rehema nyingi zaidi, yaani kuliko hata yule mtu anayekukosea kidogo. Wewe si unasema yule ndo amenikosea jamani, yani alivyonikosea haiwezekani. Wewe haiwezekani kuliko Mungu alivyokusamehe. Kwa hiyo kwanza kwenye kusamehe, ili kusaidie siku zote, you must have compassion for people. Ukiwa na compassion ndio mercy na huruma na nini vyote vinakuja kwa pamoja. Amen. Kama alivyosema Pamela, hii ina include mambo mengi. Uwe na unasamehe watu, lakini vile vile uwe unahurumia watu, unahurumia walio na shida, unahurumia watu wasiomjua Yesu. Mimi bibi yangu alikuwa mfano mzuri sana wa kuigwa. Bibi alikuwa akiangalia watu wanapita hivi wengi, anasema oh, wote hawa wanaenda jehanamu. Ah, jehanamu itachukua watu. Yaani anatamani aende akawahubirie. Na sisi ndivyo Yesu alivyotuita. Unapowaona watu waliokosea wenye dhambi, sio utake wa Mungu awapige nani, lakini waombee Mungu awahurumie. Yaani uwe na moyo wa kuwahurumia, na ukiwa na moyo wa rehema utakuwa unawaombea katika maombi yako. Huta only, unajua watu wengi tunaomba, unaombea wewe unajiombea mwenyewe, unaombea familia yako. Sana sana wachache wataenda kuombea ndani kanisa, wengi wanaishiaga hapo. Wakristo wengi hawana muda wa kusema ngoja niombee watu ambao hawamjui Yesu, ambao siwajui, sijawahi kukutana nao, wako Russia, wako China, wako wapi. Mungu atusaidie tuwe na huo moyo wa kuwarehemu wengine. Neno la Mungu Mathayo 18:21-35, sitaisoma, nitakuelezea. Tunaomba uende ukaisome kama unaweza kuiandika. Naona Yesu alitoa mfano wa mtu ambaye alirehemiwa. Petro kwanza alimuuliza Yesu akamwambia, mtu akikukosea umsamehe mara ngapi? Ndipo Yesu akasema msamehe 7 mara 70. Ina maana there is no end kwa wewe kumsamehe. Lakini baadaye Yesu ndo akaamua, aha, kumbe mjalielewa somo la msamaha. Akawatolea mfano wa mtu ambaye alikuwa na talanta 10,000, alikuwa anamdai mtu, huyo mtu akashindwa kulipa, akamwambia nitachukua mke wako na watoto wauzwe. Yule akamlilia, akamwomba msamaha ili deni lilipwe. Yule bwana akakubali, yule jamaa akamsujudia mfalme, lakini yeye akatoka akaenda kumdai mdaia wake. Na ni kweli yule mtu alikuwa anamdai, sio kwamba alikuwa adaiwi. Akaenda badala ya kumnania akamwambia nipe hela zangu, sikupi, sina, akamtupa gerezani. Angalia kitu mfalme alichokifanya. Na kitu kimoja kabla sijaendelea, ngoja nikufundishe kitu. Kila kitu Yesu alichokuwa anakiongea na mifano anayoifanya, hivi ndivyo vitu vitakavyoonekana siku ile ya mwisho, siku ya hukumu. There will be people like this guy ambao walishindwa kusamehe wengine. Na neno la Mungu linasema mstari wa 35, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa hiyo kuna kusamehe juu juu na kusamehe kwa moyo. Kwa hiyo naomba ndugu yangu unanisikiliza leo, chunguza moyo wako. Ni nani hujamsamehe? Kama alivyosema Jenny, it's not by power, it's not by might, it's by the Spirit of God. We need to ask the Spirit of God to help us, to help kwa mioyo, kusamehe na kuwapa rehema watu wote walio. Amen. Mathayo 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Je, ni moyo gani safi huwa tunaozungumzia na Biblia inazungumzia vipi kuhusu moyo safi? Na tumeona mshahara ni kumuona Mungu. Nakaribisha maoni. Moyo safi. Nini maana ya moyo safi according to the Bible? Karibu Pam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani kuwa na yani kibible na yake kutojaza yani kutokuwa kuweka vitu, kutokuwa na mahasira, usibebe kubeba vitu ambavyo havimpendezi Mungu, hata kutosamehe pia. Kuwa na moyo safi maanake tutamuona Mungu. Yani hii hata kwa faida yetu tu sisi, mwaga mimi nasemaga ndio ni tumeambiwa kwenye Bible, lakini mimi waga nasemaga hata kwa faida yetu, kujazaga vitu kwenye moyo waga unajaza magonjwa, unaleta magonjwa. Kwa hiyo ndio Mungu nadhani pia anajaribu kutusaidia hata namna ya kuishi hapa kwa afya njema.
lakini pia at the same time ni kwa ajili ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Thank you. Mimi nachokijua ni kwamba vitu vyote kwenye Biblia, vyote Yesu alivyokuwa anatuambia, the do's, the don'ts, zote ni kwa faida ya mwanadamu. Yaani hamna kitu ambacho kinamfaidisha Mungu katika vyote zaidi vinatufaidisha sisi.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Amen. Kwa sababu hata kuingia kwenye ufalme ni kwa faida yetu. Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka na mimi nichangie hapo hapo kidogo kwenye hapo kwenye moyo safi.
Amen.
Sitoenda mbali sana na dada Pamba alivyoongelea hapo, lakini kwenye heri wenye moyo safi, yani hatujaangalia tu kidunia, yani hapo ukiingia ndani zaidi utakuta ni bado ni nafsi, umeona? Kwa sababu kule ndani ya nafsi ndio kuna chemchem zote, umeona eh?
Za uzima.
Za uzima, umeona? Kwa hiyo ukiamua kuharibu moyo kule ndani, ndio adui anakupiga mara nyingi, umeona eh? Umeona? Na sasa huu moyo uwe safi ni nini? Ndio tunarudi pale pale kwenye hizo heri zilizotangulia huko juu, kwa sababu ameenda stage kwa stage, umeona eh? Kwa hiyo kama ukikuta zile heri zote unazoenda nazo ambazo mimi naamini bado ni zile roho za kimungu, tuziombe tu ndani yetu. Zikishakuwa kule ndani, utakuta hata shetani anapokuja kuipiga ile nafsi, anakutana neno la Mungu limekaa, umeona eh? Kwa hiyo anaondoka, kwa sababu akishapiga hapa kwenye moyo ndo ameua kila kitu. Kwa hiyo na sisi tukaufanye huu moyo ukawe mpana kama bahari, kwa sababu bahari waga haikitu uchafu, bahari inakuwa ina, yani vitu vitakuja vitasambazwa vitatupa pembeni huko, lakini bahari kila siku utakuwa unaiona safi. Kwa hiyo mimi nimego in deep katika moyo ni nafsi, tuiangalie sana nafsi, na ile nafsi Mungu anataka nini, pambana na kile kitu ambacho Mungu hakitaki.
Amen.
Umeona? Kwa mfano mimi nitawapeni ni mfano tu wa kijinga.
Amen.
Kuna muda unakuta kuna kitu kinakujia kichwani cha wazo, unaambia toka shetani kwa jina la Yesu. Umeona, unajikemea wewe mwenyewe tu.
Yes. Amen.
Umeona eh?
Amen.
Amen. I like
Kwa hiyo hapo unapambana na shetani, kwa sababu shetani si anatuhubiria.
Amen.
Kwa hiyo kwenye kutuhubiria si ndio kwenye moyo. Tunaanza vitu taratibu taratibu, anakuhubiria tu na hivyo vitu kama vile. Kwa hiyo hiyo tu nilikuwa nachangia kwenye hapo. Barikiwe.
Thank you.
Amen. Naongezea tu hapo kidogo, afu shetani anakaa pembeni anasema mbona mi sio mi hii sio yangu hii. Yaani kwanza anashangaa.
Amen. Jamani, moderator, tuongeze kama dakika 15 please.
Amen.
Tutamaliza leo.
Okay, karibuni.
Amen.
Naona kuna Salome amenyosha mkono.
Nimekumbuka tu kawimbi, niumbie moyo safi, roho iliyotulia ndani yangu. Just that. Yeah, God bless you.
Amen.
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 Ambayo ni Zaburi ya 51. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi nimeangalia vitu viwili kama alivyosema Jeni, Mithali 4:23, First Timotheo 1:5 na Wafilipi 4:8.
Amen.
Quickly, Mithali 4:23 nasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo mimi siku zote nasema ukisikia huku ndo zinatoka chemchemi za uzima, opposite chemchemi za mauti. Kwa hiyo mtu saa nyingine anakufa, anaanza kufia huku moyoni. Unaweza ukamwona mtu anatembea anaonekana mzima, kumbe amekufa kwa sababu ya mavitu aliyoyaweka moyoni. Ma depression yanaanzia huko huko, manini, magonjwa manini yanaanzia huko. Kwa hiyo tufanye ni tabia ya kuwa unauombea moyo wako, unachunguza moyo wako. Mimi nampenda Daudi. Daudi, watu wengi wanasema Daudi alikuwa ni mwenye dhambi, lakini Daudi ukisoma Zaburi zake nyingi anaambia Mungu, chunguza moyo wangu, kama kuna kitu chochote kisichokupendeza kiondoe. Na sisi hiyo inatakiwa iwe our daily prayer. God, search my heart. Hamna mwingine anaweza kusearch your heart, kwa sababu neno la Mungu linatuambia moyo mdanganyifu. Hata wewe mwenyewe ukijisearch unaweza kusema mimi nimesamehe watu wote, mimi sina kiburi, lakini Mungu akikusearch he will bring it to you. Na mimi nimeshaona mara nyingi huwa nikimwambiaga Mungu hivi, usiku nitaota ndoto. Kuna wakati nilikuwa nasema kuna watu nimewasamehe, kuna watu fulani nisemaga nimewasamehe, naota ndoto na hasira, nagombana nao, yani ile hasira mpaka naamka nasema da, sikujua nina hasira hivyo. Yani mimi mwenyewe kimwili siwezi kuonyesha hiyo hasira nikiwa katika my waking state, lakini kwenye usingizi naonekana na hasira sana. Kwa hapo ndipo ambapo unamwambia Mungu, oh my God, Mungu naomba unisamehe, I didn't know kwamba nilikuwa sijamsamehe yule mtu. Kwa hiyo it has to take God mercy. Kwa kama alivyosema nani dada Jeni kwamba tuanzie kule mwanzo. Kwanza uhitaji, uone na muhitaji Mungu kwenye hii area ya msamaha. Pili, tubu, Mungu kwa nini mimi sijasamehe? Tatu, unaenda hivyo tatu, nne, mpaka unafika hapo unajikuta moyo wako ni safi. Mstari wa Timotheo, huyu ni nani? Timotheo 1 mstari wa 5. Huyu ni Paulo anaandika, walakini mwisho wa agizi hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani sio na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno batili. Kwa hiyo unaona kwenye moyo safi lazima kuwe na hivi vitu ambavyo vimeujaza moyo wako. Lazima moyo wako ujae upendo. Lazima moyo wako uwe na dhamiri njema, na moyo wako lazima uwe na imani sio na unafiki.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa anaongea na wewe, you can see kwamba that's what they say, even them they don't believe what they're saying. Lakini Mungu atusaidie. Amen. Moyo safi wa Filipi anasema hii ni kutusaidia sisi ili tuwe na moyo safi. Safi, lazima tufanye haya yaliyopo katika Wafilipi 4 mstari wa 8. Inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote. Haya ndio ambayo tunatakiwa tuyatafakari. Ukitafakari kinyume cha hapa, my dear, moyo wako hauko safi. Mungu atusaidie. Amen. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Je, hawa ni wapatanishi wa kivipi? Wanapatanisha nini? Wanapatanisha nani na nani? Hebu karibuni, nawakaribisha. Alafu neno la Mungu linatuambia hawa wataitwa wana wa Mungu. Karibuni, karibuni, karibuni.
Karibu Belinda. Kuna mtu alikuwa amenyoosha mkono, imeandikwa verse by verse. Ni nani?
Pamela.
No, ni mimi naona, lakini nilikuwa nataka kuongelea ya nyuma. Basi tu tuendelee. Asante.
Oh. Alikuwa ni Ima. Okay. Ulitaka kuongelea ya nyuma ipi? Hiyo iliyokuwa imepita kabla ya hii?
Hiyo ya moyo nilikuwa tunataka quickly niseme kwamba actually ni one za nani zile silaha za Mungu, mojawapo ni ile ya kuvaa breastplate kwenye chest kuzuia moyo, kwa sababu tunajua kwamba mambo mema yote yanatoka nini moyoni, yani ile kwamba haki inatoka moyoni. Kwa hiyo tulikuwa nataka kukumbushia kwamba it's actually one of the nani armor of God that tunatakiwa tuvae kila siku. Amen.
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 Karibu Sister Belinda.
Ina, asante. Wapatanishi ambao naona hapa, kwanza Kristo mwenyewe alikuja kutureconcile sisi na Mungu baada ya kuwa tumepotea. So upatanishi kwa Mungu ni kitu cha muhimu kwake kwa sababu kwa kupitia Kristo sisi tumeweza kupatanishwa na yeye. So wapatanishi naona katika sehemu mbili, wapatanishi ambao watasimama ili kuweza kufanya watu wakapatanishwa na Mungu Through kushare neno la Mungu na watu wakapata kujua Injili ili wakajua Kristo alikuja kufanya nini, so that they can be reconciled to God.
Amen. Amen.
Lakini pia naona wapatanishi ambao sort of indirectly watawapeleka kwenye reconciliation na Mungu kwa kupitia, kwa mfano, ndugu wanapokuwa wamegombana na wewe uko pale unafahamu ni duty yetu ku try as much as possible kuweza kufanya hawa watu wakawa reconciled, kwa sababu Mungu anapenda wawe na amani kati yao, kiasi kwamba anasema hata kama mtu unapeleka sadaka yako ukagundua una neno na mwenzio, basi iache sadaka yako pale madhabahuni, nenda kapatane kwanza and then ndo urudi utoe. Kwa hiyo ina maana hata hiyo sadaka yako yeye hataipokea kama you are not reconciled. Kwa hiyo yule mtu ambaye ataweza kuwafanya ndugu wakapatana, wakipatana, hata mahusiano yao na Mungu yanakuwa mazuri, kwa sababu unavyoenda mbele za Mungu kwa ukiwa hujapatana na mwenzio, hata huwezi kusogea mbele za Mungu kuomba, kwa sababu automatically your heart is not in the right place to begin with.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amen. Karibu Da Salome.
Amina. Mi nimewaza tu vitu vichache, vingine ameshasema dada, nisirudie kwa sababu ya muda. Nimeona kama mtu ambaye ni peacemaker kucompare kama Bwana Yesu alikuja kureconcile, ina maana alilipa gharama. Kwa mimi kama peacemaker yani niko kwenye position nitalipa gharama ili kuleta ile amani, kurudisha ile kureconcile, kurestore peace. Yeah, kurudisha ile original state ya kama ni ndugu au ni mume mke au watoto. Ina maana nimeona hapo kuna kulipa gharama, haiji tu hivi hivi. Alafu pili nilichokiona hapo ni kwamba amekuja Yesu ndio, lakini tumepewa choices. Sio kila mtu anamkubali Yesu, ama kila mtu anamkubali. Unaweza ukawa peacemaker, lakini unaowashughulikia wengine they don't wanna receive ile huduma yako ambayo umegharimia. Kwa wakati mwingine tusikate tamaa, we are trying kwenye ndugu na nini, lakini kuna wengine bado wagumu. Kwa Mungu atusaidie. Wewe kama umewekwa katika huduma ya kuwa peacemaker, gharama ipo, na wakati mwingine wengine wana choose not to accept hiyo huduma yako ya kuwa peacemaker.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na mimi labda nichangie kidogo hapo. Kama nitaenda kama walivyoenda hao wengine wawili waliotangulia kwamba peacemaker, yani kwamba tukumbuke kwamba Yesu alichokuwa anakihubiria au alichokuwa anakileta hichi kwa ni kwetu kwa ajili yetu sisi.
Wale walishafanya waliondoka, sisi, mimi na wewe na wengine na kanisa. Kwa hiyo hapa tukumbuke tu kitu kimoja, Yesu alivyokuja hapa alikuwa yani mpaka leo sisi anakuja bado ni mpatanishi. Mpaka leo sisi ndio yuko in the middle, yani yeye. Yesu ni muombezi wetu. Yesu ni wakili, mtetezi.
He's our mediator.
Yesu ni wakili. Japokuwa hayupo mpaka sasa hivi, lakini yule mshtaki wetu tunamjua, shetani. Rebeka, mbona Rebeka Yesu anasema hapana, Rebeka mimi kila siku ananiomba toba na kila siku ananiabudu. Hiyo sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa katika huu upatanishi tusichoke, tukumbuke hayo mambo matatu. Kama Yesu yeye ni mwombezi wetu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, bado ni mtetezi na bado ni wakili. Kwa hiyo na sisi tusichoke, tukiangalia upatanishi wetu between sisi na Yesu na Mungu, na sisi upatanishi wetu na wale waliotuzunguka, whether ni wa familia, whether ni colleague, whether si ni wapita njia, chochote pale, kwamba ukawe peacemaker katika kuleta hiyo. Naona nimemalizia hiyo. Barikiwa wapenzi.
Amen. Thank you. Naenda kumalizia hii ile nyingine tutaendelea nayo next week. Kwa hiyo nitaenda kuangalia kwa haraka Waefeso 6:15, na napenda wote mmeongea vizuri sana. Upatanishi wa kwanza ambao we are expected ni kuwapatanisha watu na Mungu, kwa sababu hicho ndicho kilichomleta Yesu, kupatanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo na sisi ndio maana Yesu akasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri, mkawahubirie watu na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Unapomfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu, you are a peacemaker. You have yani umefanya kazi ambayo Yesu ameijia. Kwa hiyo neno la Mungu anatuambia Yesu alitupatanisha na Mungu na sisi lazima mimi ndio nilivyoweka, lazima tufanane na Yesu. Tunawapatanisha watu na Mungu kwa kuwahubiria habari njema ziletazo wokovu. Na vile vile sisi Mungu ametupa kuweka amani kama wote mlivyosema, between watu, between communities, between mataifa, popote. Yaani sisi tusiwe ndio drama queen. Ukiingia mahali ndio ugomvi ndio umeanza kwa sababu wewe umeingia. Why? Umeona? Sisi tukumbuke kwamba sisi ni wapatanishi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 5. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Unajua, kwa mara ya kwanza nimeusoma huu mstari, nimepata picha mpya tofauti. Siku zote kwa tunawaombea wenye mamlaka na waombea tu kikawaida, lakini baadaye nimekuta kumbe Mungu anataka tuwaombee waokolewe. Muona mstari wa 4 inasema ambayo na mimi nimeiona hii katika familia yetu. Tuna family member ambao walikuwa wamegombana zaidi ya 15 years. Wamepelekwa, familia yetu sisi ni Waluteri, kwa hiyo walipelekwa mpaka kwa mkuu wa kanisa huko, kila mahali wameenda wachungaji wote wa kanisa la Kiluteri. Sisi wenyewe kwenye familia tuna wachungaji kabisa ambao ni ordained, wameshindwa kusolve, lakini watu waliendelea kuwaombea, wamekuja kuokoka. Sasa hivi they are the best of friends. Kwa hiyo what I'm trying to say, most of the time kuna magomvi ambayo solution ni Yesu kuingia kuokoa ule moyo wa mtu. Kwa hiyo hata tunavyoona nchi na nchi zinavyogombana, tukiombea mioyo ya hao viongozi, tukaombea Mungu awaokoe, watakapookoka watafanya mapenzi ya Mungu. Umenielewa eh? Kwa hiyo kama tumeona toka mwanzo, mahusiano kwanza ya Mungu yanakufanya uwe na mahusiano mazuri na wanadamu. Kwa hiyo mstari wa Efeso 6:15 ambao naumalizia unasema, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Hizi ndo zile silaha alizozisema dada Ima kwamba katika silaha zile zilizoko katika Waefeso kuna silaha hapa, miguu yetu lazima iwe tayari kwa ajili ya injili ya amani. Hiki ndicho tulichoitiwa, ndio kikubwa. Na hata neno la Mungu linatuambia katika Danieli ya kwamba ni heri wale ambao wanaenda nani injili, kwa sababu hao hawata nani, watafanyaje? Kuna nimeshasahau mstari unasemaje. My last point ambayo nataka nimalizie na kukabidhi nani, tumesoma neno la Mungu leo. This is what I want all of us kukifanya. Kwa nini nimerudi nyuma? Naomba hiki tukifanye leo na mpaka tutakapokutana wiki hii Jumamosi ijayo. Naomba tuende ka review, yani tukatafakari yote haya ambayo tumeyazungumza, and then naomba tu reflect, tujiangalie ndani, tujichunguze kwamba je, kuna mahali kuna kitu katika hizi heri ambazo namhitaji Mungu anisaidie. Kama zote it's okay, and then respond.
Chukua hatua, usiache hivi hivi neno la Mungu kama hivi limekuja leo ukaliacha likaja likaondoka bila ya wewe kufanya marekebisho yoyote katika maisha yako. Sio kweli, kwa sababu Mungu anasema nilituma neno langu lipate kukuponya na kukukomboa na uharibifu. Kwa hiyo leo tuamini kwamba Mungu amelituma hili neno sio kwa bahati mbaya, sio kwa sababu kila Jumamosi tunakutana hapa. Hili neno kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alijua tarehe ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 atazungumza na mimi na wewe kwenye hili neno, na anataka tuchukue hatua. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, kama yupo mtu ambaye labda anaona hili neno kama tumesema ndani ya mwanzo, neno la mwanzo linasema kabisa, Mungu anasema heri wenye nani umaskini wa roho. Yaani ni wale watu ambao wanaona kweli. Hawa watu niliwaambia nilivyoanza na introduction nikasema hawa watu at that time walikuwa wanajiona wastahili tena ufalme wa Mungu, ni Mafarisayo na Masadukayo ndio wataenda mbinguni, wao walikuwa wastahili. Kwa hiyo Yesu anawafariji, anawaambia hapana, ukiwa na njaa na kiu, ukiwa maskini wa roho, njoo kwangu nami nitakupumzisha. Umeona? Kwaona leo tena Yesu amekuja kwetu, anatuambia yeyote kati yetu. Wapo wengine ambao tumeokoka siku nyingi, lakini labda for some reason mwenendo wetu haumpendezi Mungu, hatujarehemu wengine, hatusamei wengine, tuna watu tumewaweka mioyoni mwetu. Hebu tukalitafakari na to respond to this word. Nitaacha kipindi kwa moderator. Mungu awabariki sana.
Amina, amina. Basi bila kukimbia, ninajua kwamba Mungu anaongea na sisi, na hiki kitabu cha Mathayo ni kitabu ambacho kwa kweli tunaanza sasa kujua kwamba Yesu amekuja kwa ajili yetu.
Amen.
Kwa hiyo nia hasa ni naomba kama ambavyo tunakuja kwa wingi tusikose, kwa sababu hapa ndio kwenye msingi wa imani yetu, hapa ndio kwenye msingi wa kujua Mungu anataka tufanye nini, na hapa ndipo kwenye msingi pa kujua kwamba baada ya hizi dhiki zote hapa ulimwenguni tunakwenda wapi. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye anataka au anahitaji tuweze kwenda mbele za Mungu tuombe sala sasa hivi, ninaomba tu uweke mkono, tutasoma na tuta repeat ili tuende mbele za Mungu. Na kama unafikiri kwamba no, labda unataka uombe baadaye, baada ya kipindi, hakuna neno pia. Nafikiri kuna namba kwenye group ambazo unajua kuna viongozi, aidha unaweza ukamtafuta Rebecca, ukamtafuta Joyce, ukamtafuta Pam au ukamtafuta kati ya hao. Kwa sasa hivi naweza nikasema tunaweza tukaomba pamoja, okay? Lakini vinginevyo tunamshukuru Mungu kwa neno lake zuri sana. Labda nitoe dakika moja, kuna mtu yeyote ambaye anahitaji maombi? Amina. Basi twende mbele za Mungu tuombe. Nitaomba na kwa kufunga, alafu naomba msiwe wepesi kukimbia. Nitakuwa na tangazo moja tu, kwa sababu sasa hivi hiki kipindi ambacho tunaanza kujifunza hili somo lazima tufanye vitu vyote correctly Mungu anavyopenda. Hebu tufunge kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuwa pamoja na wewe, umetufundisha. Mungu, tunajua kwamba hatuwezi kufanya yote ambayo tunataka tuyafanye kwa nguvu zetu, na ndio maana hata ulituandikia katika neno lako ukasema sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho. Mungu, tunajua kwamba it's not by power, it's not by mighty, but it's the Spirit, says the Lord. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana, na ninajua kwamba Roho wako Mtakatifu ataendelea kutufundisha jinsi ambavyo tumeanza kuingia kwenye somo ambalo linatujenga ili tuweze kukuona siku moja, linatujenga ili tuweze kufika kule ambako mfalme wa mbinguni umetuandalia. Katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele yako mfalme wa mbinguni nikijua kwamba sisi tupo, tunaweza tukawa tumejisahau, maybe kunaweza kuwa kuna uovu ndani yetu ambao hatujakumbuka kuja mbele zako kujisalimisha. Mungu, mimi nasimama kwa niaba ya everybody nikiomba msamaha, nikiomba rehema yako, kwa sababu neno lako limetuambia heri wenye moyo safi ambao watamwona Bwana, heri wale wenye rehema. Mungu tusaidie tuweze kuwapa rehema hata wengine ambao wametukwaza au wametuudhi, kwa sababu tunajua kwamba umeweka ni kama principle, kama hatuwezi kusamehe huwezi kutusamehe. Mungu tunaomba utusamehe. Mungu tunaomba ukapate kutushibisha, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mfalme wa mbinguni, yote ambayo umetuambia leo, Mungu tusaidie Tuwe reconciliators ambao tukiangalia watu wenye shida tuwa reconcile na wewe, tuwa reconcile na ndugu zao, tu reconcile kila nafsi na wewe mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante nikijua kwamba wewe ni mwaminifu na Mungu utaenda kutusaidia. Tunajua haya mambo yote tunayojifunza, mfalme wa mbinguni, kwa akili zetu yanaonekana kuwa mazito, lakini kwa nguvu yako tunaamini tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Baba, nasema asante kwa kuwa umesikia, asante kwa Rebeka, asante kwa wote waliochangia. Mungu endelea kuwasaidia na endelea kuwabariki sana. Ninasema asante kwa ajili ya wadada wote ambao wameacha kazi zao wakaja hapa. Mungu, neno lako lilituambia kwamba tunapoacha kila kitu tukaja kwako, wewe unakutana nasi. Tunaamini tumekutana na wewe na Mungu utaendelea kukutana na sisi pia. Mungu, linda kila mmoja tunapoahirisha siku ya leo, endelea kwa pamoja nasi zaidi katika mioyo yetu. Ninasema asante kwa kuwa umesikia Mungu na umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.